Na ubuyu umenifika hapa.
Ndugu yangu, Ni ubuyu gani uliokukaba ukakufika hapa, mtoto wa kike?
Nasikia ukakutana na Kibutu hapo njiani kamsimamisha.
Ikawaje?
Anamwambia atamuoa kwa lazima, atake asitake.
Wacha we. Yaani ataka asitake ndio itafungwa?
Itafungwa.
Yaani kwa mimi uongo huo haiwezekani. Ni kitu kiwili kisichowezekana. Kweli Kibutu wale na nani na Oki?
Mwenyewe hata siwezi kabisa.
Sasa je, kama wewe kuweza? Mimi siwezi kwa kweli. Siwezi mimi hata kwa kisu, haiwezekani. Kibutu yule sio kuola na Oki. Kibutu ni mwanamke mzuri katika kwenye hii himaya. Mimi siwezi. Mwanamke ni mzuri yule, sio kuolewa na Oki.
Hata mimi siwezi kabisa.
Kweli tena.
Hata kwa fimbo, yani garagazo nipigwe garagazo siwezi.
Mimi kwa kweli siwezi. Kivyovyote vile. Kwa udugu wangu kama kweli ni hayo Kibutu anayokutana nayo. Ah, hapana. Siwezi.
Ana kazi.
Na ana kazi kubwa kwa namna hiyo. Ah, hapana. Hivi Kibutu? Halafu mbona huwa nasikia huwa kuna mwanaume mwingine anampenda na ni mzuri tu?
Ndiyo, na mimi nasikia.
Huyo mwanaume kama udugu wangu, kama na wewe huwa unasikia mwanaume anayempenda Kibutu na ni mzuri ni esa mtu, hivi ni nani kwenye hii himaya? Asijakaa ni bwanangu. Hey, maana si unanijua na wewe ninavyochangamsha. Hey, nitakapochangamsha hapa kwa udugu, usije ukafikiria hata kwa siku moja kama bwanangu anaweza kutoka na yule Kibutu. Unanichukuliaje? Hawezi. Kwa uzuri gani? Hebu tuondoke, usije ukaniharibiaga siku.
Haya sawa, tuondoke.
Tuondoke bana.
IMAYA
NZOMBE.
Una nini sasa?
Fresh.
Uko dudu.
Ah, sio bibi sana lakini. Nilikuwa nataka niulize kitu. Dada yako.
Nishakwambia acha umalaya.
Sikia kwanza, nilikuwa unajua nataka kuwapiga nini? Kumwambia basi aje huku chini leo. Aje huku chini basi leo.
Umfanyaje?
Amezungumza na kawaida tu.
Hamna.
Kwa nini?
Hivi juzi ulimfanyaje dadangu?
Kwa nini nifanye ndio zake?
Mbona nyumbani alikuja huko analia?
Ni mambo ya ukubwa jameni. Sasa na wewe uko mdogo uingilie mambo ya wakubwa.
Ungekuwa nyumbani wewe ungetaja leo cha mtema kuni.
Ndio uweze kunitisha mimi ni kakako.
Afu bega hii, bega hii.
Mwili.
Au sio? Ah. Sikia sasa, ipo
Haipo.
imeenda
Kama vile
ila
imelala.
nikuulize swali. Shindani kucheza. Ukinishinda tunamchukua dadangu.
Ah, kweli?
Eh. Eh.
Hebu waza. Mimi sina wimbo.
Hauna Haya, twende.
Niimbie yako.
Bado ya mwisho. Ah, twende.
Mambo ya mtoto bana.
Haya, haya.
Tuko wakubwa. Alafu unajua nini? Ukija kule nyumbani na kuchimbia hata mihogo.
Kweli?
Eh.
Twende.
Ah, umleta kwanza dada yako.
Naijua hiyo.
Bahati yako. Unajua nini kwani?
Unataka dadangu.
Sasa kwa nashinda kwa washaka. Unajifikiria na mengine ya kuongea bana.
Acha hizo rafiki. Sikia. Namba silivyo tamu.
Sio kazi. Kazi ndogo tu bila shida yako chini.
Nakumbuka. Nasikia mtoto, nasikia chifu anaumwa.
Unanitega nikwambie, unanitega nifanye.
Huku ndo mazingira ilipo dawa huku.
Huko. Ah, mbali sana.
Ndio, ni sawa, ni mbali lakini sio mbali kivile. Kwa kawaida.
Mungu anisaidie sana.
Sawa.
Nahitaji baba yangu apone.
Sawa, hamna shida. Sasa kuna tumekaribia hivyo. Maeneo haya ndio ilipo hiyo dawa. Ile pale.
Ndio hii.
Ndio.
Majani au maua au vyote kwa pamoja?
Maua na majani yake.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba
ndio iwe chuma.
Dawa hii ndio inaenda kumponya chifu baba yangu.
Ndio. Ndio tuchume.
Basi sawa. Basi tuchume.
Majani?
Umesema na majani kwa pamoja?
Na maua.
Na sukari?
Afu chungu hii.
Uliwezaje kuitambua hii dawa kwamba inaweza kumponesha chifu?
Sio mimi, ni mama yangu. Anajua mambo yake kama yaani mimi sijui. Kanielekeza tu mama.
Ukiniambia nakuachia dadangu.
Akwambia.
Aliniambia.
Kweli umepewa somo.
Amekufa.
Chifu afa.
Leo na nani?
Na ako kweli.
Dadangu, unamtaka? Tucheze kwanza comedy.
Au nishindi. Mtongozi.
Nikutongozi. Dada mambo.
Nakata hivi inafaa? Endelea kiwa hivi.
Sawa, lakini sitaenda kutoa hivi afu tutachanganya na nyingine.
Wewe chuma tu moja moja, utachelewa.
Ah, sawa. Haya, sasa tukaangalia nyingine iko pale. Ndiko tuende.
Basi sawa.
Ah, twende tukae.
Lakini pia nikushukuru sana pamoja na mama yako. Umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, katika maisha ya familia yangu, katika maisha kuokoa maisha ya baba yangu.
Nadhani huu sio muda wa kumshukuru, maana chifu mwenyewe bado hajapona. Unawezaje kuiamini dawa ingali bado haijatumika?
Namwamini sana kwa sababu anatambulika hapa kijijini. Namwamini sana kwa sababu ana sifa nzuri sana pamoja na mama yake katika himaya hii ya Nzombe.
Sawa, tunaweza tukaondoka sasa, maana muda hapo unaenda tu.
Basi sawa.
Nyingine ndio hii hapa.
Ndio hii.
Ndio.
Basi sawa. Basi chukua inayotosha. Basi msaidie.
Imetosha. Tunaweza tukaondoka.
Imetosha?
Ndio.
Basi sawa, tuondoke. Kibutu.
Ndio.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Nimebaki na deni kubwa sana katika maisha yangu. Naamini ipo siku nitalilipa.
Usijali, kawaida tu, maisha kusaidizana.
Basi sawa, sisi tunashukuru.
Sawa.
Na wewe kwa sasa elekea nyumbani, ila ipo siku utalipa deni hili. Wacha sisi tuende nyumbani.
Sawa, hamna shida, baadaye.
Haya, sawa.
Haya.
Tunaweza ondoka.
Kijana wangu.
Pole sana baba, muda si mrefu Utakaa sawa, utapona.
Hiyo dawa imeshapatikana?
Ndiyo baba, dawa imeshapatikana.